Hakuna mchawi atakuloga
There is no any witch who will bewitch you if you did not give him or her your heart.
kama hujampa moyo wake. Kwa mfano, umelala ndani ya nyumba yako, alafu unasikia juu ya bati ki,
For instance, you are sleeping in your house and then you hear on the roof noise.
unasema hao wamekuja.
And say, they have come.
Wakina nani?
Who are they?
Na kwa nini mara nyingi watu kusema hao ni wachawi?
And why you are rushing to say they are witches?
Kwa nini useme labda ni malaika wamekuja kunitembelea?
Why do you not tell that angels have come to visit me?
Kwa sababu elimu ulionayo ambayo lazima ife ni elimu ya wachawi.
Because the education which you have, that it must be died, is the education of witches.
Vitu vyote vya giza vitatoka kirahisi tu.
All things of darkness will come out easily.
Ukiona kitu, kwa nini watu wanatapika vitu vya ajabu?
If you see something, where people are vomiting strange things, after teaching them and build them on faith, the things of darkness,
Baada ya kuwafundisha na kuwajengea imani, vitu vya giza vinakosa nguvu ya kukaa, vinakuwa havina makao, vinatoka.
they lack dwellings and they are coming out.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwani hivyo vitu mijusi na vitu vingine,
Why lizards and other substances?
kwani hivyo vitu vingine, kwani havikuwepo tangu zamani?
Those things, were they not even before?
Wachawi walikuwa wachezei watu tangu zamani?
Does witches didn't play with after the education?
Baada ya elimu, ninapokufundisha na kuonyesha udhaifu wa wachawi na kuonyesha nguvu za Mungu, ukishawadharau ukaanza kuamini nguvu za Mungu zinaanza kuoperate ndani yako.
As I teach you and show you the infinity of the witches and show you the power of God, after I despise the witches and believe in the power of God, they begin to operate in you.